Binti wa umri wa miaka 26 aliyefahamika kwa jina la Manka Moshi, mkazi wa Ikoma, kata ya Itimila, wilayani Kishapu, mkoani Shinyanga, amenusurika kifo baada ya kupigwa na jeshi la jadi sungusungu kwa tuhuma za wizi wa 420,000.
Kwa siku ya tarehe 13 kuamkia 14, 13, kuna mteja alikuja bani kwetu tukamhudumia, lakini tangu hapo ni mteja kidogo ya nyuma na alikuwa ananifuatilia kimahusiano. Kutokana na ukorofi wake nikaa namkatalia yule mkaka. Siku ya tarehe 13 alikuja, tukampatia huduma ya vinywaji. Baadaye alitaka room, nikampatia room. Ilipofika mida ya saa 6 tunafunga kuelekea saa 7, akawa anaelekea kwenye room, alihitaji shuka. Nikaenda kumchukulia kwa mashuka sehemu yalipo. Wakati napeleka nimeingia ndani tu akafunga mlango. Nilipofunga mlango akaanza kunidai hela. Akaniambia amepoteza 420,000. Anahisi mimi ndo nitakuwa nimezichukua. Nikamwambia sijachukua hela. Basi ndo akaniambia wewe uko unajifanya mjanja, unitaki, mimi sikataliwagi. Akaanza kunipiga na kuninyonga. Alininyonga muda mrefu. Nilielekea uwanjani wakapiga filimbi. Kukajaa wanaume zaidi ya 30 mpaka karibu 30, 35. Hakukuwa na mwanamke hata mmoja. Nilikuwa peke yangu. Basi wakawa wanaongea hiyo kilugha kilugha. Mwisho wa siku baadaye wananiambia toa hiyo hela. Nawaambia sina. Wakaniambia tutakuadhibu mpaka uitoe. Nikajaribu kujitetea ikashindikana. Basi baadaye walianza kuleta mzigo wa fimbo wakaeka hapo pembeni. Wakaniamuru nilale chini. Wakaanza kunichapa kila mmoja fimbo mbili mbili. Nilipokuwa nashinda saa nyingine najitahidi niamke, wananichapa kichwani. Nikitaka kuamka wananipiga huku mabegani, mgongoni. Kwa hivyo hivyo ilikuwa mida saa 4 asubuhi. Nilivyozidiwa sana, wakaniambia niombe msaada kwa mtu ambaye namjua yeyote ili anipe hiyo hela.
Mgonjwa tulimpokea tarehe 14, anaitwa Manka Moshi, akiwa amepigwa na wasungusungu. Hali yake ilikuwa sio nzuri kwa sababu alipigwa sana. Kwa hiyo saizi amepata matibabu, ingalau kwa nafuu kamekuwepo. Alikuwa hawezi hata kutembea siku tumempokea.
Lakini pia kuna ukatili mwingine ambao sasa hivi umetokea kwamba unakuta mama au binti amepigwa na sungusungu, kwamba unakuta sungusungu imekuwa na mamlaka ya kupiga watu, tunashindwa kuelewa kwa nini. Kwa mfano mwaka jana tulipokea watu wawili ambao walipigwa na sungusungu na waliumizwa, na tukawafanyia mpaka walifanyiwa viungo, yani viungo vilivunjika. Alivunjika mguu mwingine na mwingine alikuwa ni bibi mtu mzima sana. Yule bibi alipewa kesi kwamba yeye alikuwa anatembea na yule kijana, kwamba sasa amemkataa kijana akampiga, na alipigwa na kijana tena mbele ya hadhara, na sungusungu akalipokea wakampiga.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amesema tukio hilo limetokea na wanalaani vikali na watahakikisha watuhumiwa wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Ya, nimefuatilia, ni kweli hilo tukio lipo, ilipotiwa kwetu kituo cha polisi Shinyanga, pamoja kuwa ni tukio la Kishapu tarehe 14 mwezi wa 4. Waliofanya tukio hilo wamekimbia, tunaendelea kuwatafuta. Lakini kwa mujibu wa madhura kwamba huyu aliyemlalamikia huyu Manka kwamba anamdai 400,000 alikuwa anataka mahusiano ya kimapenzi, alipomkatalia kwa mujibu wa mlalamikaji. Lakini tunaendelea kuchunguza, lakini tukio ambalo ni baya, ni la kikatili sana, kwa mujibu wa mlalamikaji kwamba sungu walikuwa ni wengi, wamemcharaza fimbo. Jeshi la polisi kwa kweli hili tunalikemea sana na tutahakikisha kuwa tunawapata.